Yale.
Ya, tumeshaanza kuvuna.
Tumbaku unaionaje sasa kwa msimu huu?
Tumbaku ni nzuri, asilimia kubwa kwa halmashauri ya Ushetu inategemea tumbaku na ndo eneo linalozalisha tumbaku bora.
Yeah.
Na mwaka huu mimi niwapongeze Wizara ya Kilimo pamoja na vyama vya ushirika kwa kazi kubwa wameifanya wakati mbolea ya NPK ambayo ndio kioo na ndio kiungo kikubwa kwenye sekta ya tumbaku ilifika kwa wakati kwa wakulima.
Nice.
Na pamoja na mvua kuwa nyingi, lakini wakulima wamefanya shughuli kubwa. Wataalamu wetu tunawapongeza kwa sababu waliwashauri baada ya mvua kuwa nyingi waliendelea kurudia mbolea katika maeneo ambayo yalionekana kutema mbolea, kwa sababu mvua inaponyesha sana mbolea inaenda chini, kwa hiyo jani linashindwa kumeza vizuri tena ni chakula. Kwa hiyo hali ya zao ni nzuri, uzalishaji utaongezeka, lakini pia ubora wa tumbaku unazidi kuwa imara kwenye upande wa Ushetu.
Okay. Na yale malengo ambayo tuliweka kama halmashauri unaona yataenda kufikiwa?
Yatavuka.
Yatavuka.
Yatavuka kwenye upande wa zao la tumbaku, yatavuka kwa sababu ukiangalia kadri mvua inapokuwa inanyesha na wakulima walivyorudia mbolea, majani yanakuwa mazito, lakini kwenye bani zinatoka vizuri kwa sababu zimetema mbolea.
Naam.
Unajua mbolea tumbaku ikinyeshewa mvua, tumbaku ina mbolea inatoka, lakini isiponyeshewa mvua kwa wakati mbolea inabaki kwenye majani. Kwa hiyo hata wakulima kuzitoa vizuri kwenye bani, ubora unakuwa unazidi kushuka. Lakini kipindi hiki wakulima wanatoa tumbaku nzuri sana. Kwa hiyo nzuri sana inakuwa nzito zaidi. Na uzito zaidi ni faida kwa halmashauri ya Ushetu.
Okay. Sahihi kabisa.
Lakini bado kuna wale Watanzania ambao sio waaminifu wamekuwa wakitorosha mazao haya kwenda kuuza maeneo jirani. Mmekuwa kushirikiana vipi na halmashauri kuhakikisha kwamba mnadhibiti hiyo?
Udhibiti wa mkoa ni mkubwa sana kwa sababu tumeweka mageti katika njia zote kuu ambako wanatokea na kusafirisha tumbaku. Kwa hiyo ukiangalia kila mageti tuna watu wetu na tumeboresha mfumo wa tumeweka kila geti na posti, lakini pia tumeweka maaskari ambao wanadhibiti utoroshaji wa tumbaku. Kwa hiyo asilimia kubwa hata mwaka jana kutoroka tumbaku nyingi. Ingawaje pia huwa hiyo alipo haliwezi kukwepeka. Watu wetu wajanja pia wanatumia njia za panya, lakini asilimia kubwa kwa sababu wanunuzi wengi wako katika halmashauri ya Ushetu na wanunua bei nzuri. Kwa hiyo mkulima asilimia anatorosha anapoona bei yake hajatendewa haki, anaamua kutorosha tumbaku. Lakini kama soko ni nzuri, bei ni nzuri, hawatoroshi tumbaku. Kwa hiyo asilimia kubwa tumbaku ya Ushetu haijatoroka.
Umefanya uhamasishaji mkubwa sana sasa hivi kwenye kilimo na wananchi wameamka. Serikali imetoa mbolea za ruzuku, kampuni zinapeleka mbolea huko, mfano Emac Group of Companies wanapeleka pembejeo za kilimo, hasa mbolea hii ya ruzuku. Lakini wakulima wakijitokeza kulima sana, wako na changamoto inajitokeza. Pengine tuwatoe hofu, tumekushazungumza sana. Ikifikia hatua sasa kutaka kupata zile dola zetu, vipi kwa sasa hivi mkulima unamwambiaje? Kwa maana kwenye muda wa soko.
Mimi niseme serikali imejipanga vizuri kwa sababu mwaka jana tatizo lilijitokeza ghafla.
Naam.
Wizara ya Kilimo na imani hata Mheshimiwa Waziri ulimsikia muda sio mrefu aliongea kwamba mwaka huu tatizo hilo haliwezi kujitokeza.
Ndio.
Na kama litajitokeza serikali italikabili kwa haraka sana.
Naam.
Lakini kwa hali ilivyo, kwa ilivyojitokea mwaka jana, unajua wakulima walionekana kama kuvunjika moyo.
Moyo.
Kwa hiyo mimi ni wasihi wakulima wangu kwamba wapeleke tumbaku sokoni, wapeleke wakauze, na ndani ya siku 14 malipo yatafanyika. Kwa hiyo mwaka huu hakutakuwepo na usumbufu mwingine wowote. Wakulima wajipange, wauze tumbaku. Mimi niwaombe tu wakulima wangu wahakikishe wanachambua vizuri tumbaku, wanaigrade vizuri ili kusiwe na changamoto pia kipindi cha masoko. Lakini kama watafanya vizuri kushirikiana na vyama vyao vya msingi, mabwana shamba, hali ya soko mwaka huu ni nzuri sana. Kwa hiyo bei itakuwa nzuri, na bahati nzuri kabisa pembejeo zimeshuka bei. Kwa hiyo bei ya mwaka jana waliotumia kwa upande wa NPK pamoja na kani pamoja na urea zilivyokuwa vimepanda, mwaka huu wizara imeshusha bei, ziko chini sana.
Naam.
Kwa hiyo watapata faida kubwa kwa sababu bei haijashuka. Bei iko pale pale. $3 ziko vile vile, $2 ziko vile vile, na wakichambua vizuri na ubora wa tumbaku, wakulima wataondoka na wastani mzuri sana wa bei.
Okay. Sawa, nafikiri Lucy niruhusu tuhame ile eneo la kilimo, sawa bana, kwa sababu tuna mambo mengi tuyaguse kwa uchache wake, lakini kubwa tukazungumzia tukio la Jumamosi bila shaka. Mheshimiwa, mvua zinanyesha kwa kasi sana. Eneo ambalo umewekeza nguvu kuhakikisha kwamba wananchi wako wanaboreka kwa maana ya wanapata huduma bora ni kwenye eneo la miundombinu. Vipi miundombinu yetu ya barabara? Haijaathirika kwa kiasi kikubwa huko?
Kwa Ushetu si sana. Si sana kwa sababu bahati nzuri wakati mvua hazijaanza kunyesha tayari wakandarasi wangu 90% walikuwa field wanatengeneza barabara.
Naam.
Na mpaka tunavyoongea leo barabara ukiingia Ushetu kuanzia tu pale Roa, ukienda Mpunze, nenda Sabasabini, nenda mpaka Burungwa, nenda mpaka Karo, nenda mpaka Nyankende, njia zote zinapitika na zimetengenezwa na mitaro iliwekwa ya uhakika.
Changamoto iliyopo ni kwenye madaraja ambayo hayakuwa yana uimara sana. Lakini sijapata daraja lililo katika ni kwa kiwango kikubwa ni daraja la kutoka Uloa kwenda Ubagwe ambalo pia maji yanakuwa mengi sana. Lakini pia tunavyoongea lina mkandarasi na ameshakabidhiwa. Anasubiri maji yapungue aanze kulifanyia kulijenga kwa uhakika. Lakini pia tuna barabara ambazo tumeziongeza sasa hivi tayari kuna watu wamekabidhiwa barabara.
Okay.
Kwa tayari zina mkandarasi. Kilomita 1 ya rami ile ya Uloa na yenyewe tayari mkandarasi amekabidhiwa juzi na watu wa TARURA. Lakini kuna barabara nyingi tu ambazo ziko kwenye kata ambazo zilikuwa ziko kwenye upande wa TARURA ambao walisubiri 20% kwa sababu walitangaza 60% na ndoo zilikuwa kwenye Ushetu zilijengwa zote. 20% pia ambao tayari sasa ameshakabidhiwa mkandarasi. Kwa hiyo anaenda kuongezewa na ukarabati wa madaraja yaliyokatika pamoja na zile barabara zilizosombwa na maji. Hata juzi nilikuwa Makongoro.
Naam.
Kuna barabara ya kutoka ya kwenda Makongoro kwenda Nyabusaru pia na yenyewe wakulima wamelalamika imekatika. Kuna madaraja pale tayari wanaenda kufanya marekebisho. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba pia wakulima waendelee kuwa na utulivu. Wameziona barabara. Barabara ya kutoka Uyoko kwenda Uloa ina mkandarasi tayari inajengwa sasa hivi.
Naam.
Inashindiliwa na mitaro inaendelea kuongezewa nguvu. Lakini pia barabara ya kutoka Nyamilangano inapita Butibu inaenda kuungana na nyingine ya Burungwa mpaka Bugomba inaungana na ya Nyankende inayopita Ulewe. Tayari mkandarasi na yenyewe yuko field anazijenga zile barabara. Kwa hiyo eneo kubwa la Ushetu, changamoto kubwa ya barabara haijatuathiri sana hii mvua, kwa sababu tayari wakandarasi wamekutwa wako field wanaendelea kurekebisha. Na hizi barabara ya kutoka Tulole inaenda Chambo na nyingine inaenda Chona, tayari na yenyewe mkandarasi ameshapita kule.
Okay.
Yaani kipindi cha kwenda wakati waziri wa maji amekuja Jumaa Aweso, mlienda kuona wenyewe kwamba mkandarasi alikuwa field.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kweli, nishukuru serikali yangu, niwashukuru TANROADS, niwashukuru TARURA. Kwa kweli vijana wanafanya kazi kwa wakati. Lakini pia na sisi tumewabana kwa sababu tuliwapelekea barabara mapema, tuliziingiza kwenye bajeti mapema, tulizifuatilia mapema, lakini pia na ufuatiliaji unakuwa wa karibu na wananipa ushirikiano mkubwa sana.
Kuna barabara zingine ambazo zinaunganisha kata moja
Tuna mwezi mmoja tangu Mheshimiwa Jumaa Aweso amekuja hapa waziri wa maji. Na moja ya kilio ambacho alikuwa nacho kwa muda mrefu sana ni katika eneo la upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo la Ushetu, hasa maji ambayo yanatoka Ziwa Victoria. Akaahidi ndani ya siku 30 mkandarasi atapatikana, lakini tenda ilitangazwa mapema sana. Tukaongea na watu wa RUWASA wakasema tayari tenda iko hadharani. Ni hatua gani ambayo sasa hivi mheshimiwa imefikia?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji. Kwa kweli kijana Jumaa Aweso ni kijana ambaye nahisi anajituma sana. Anajituma sana kwa sababu na imani mnamsikia kila mahala anakuwa ameshafika. Kilio cha wanaushetu alikipata siku nyingi. Na yeye kama mnakumbuka alisema hiyo hali. Nilimwambia tukiwa bungeni, na bahati nzuri alipofika kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji alijionea mwenyewe hali ya changamoto ya maji kwa wananchi wa Ushetu. Kwa kweli kilio kikubwa cha wananchi wa Ushetu ilikuwa maji. Pamoja na miradi mingi ambao walinitengea fedha kazi ya bilioni 6 ambazo zilifungua maji Gomanoni, tulijenga maji Nyankende, tuliweka mradi Nyamilangano, lakini mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ndio ulikuwa kilio na suluhisho la wananchi wa Ushetu. Tenda ilitangazwa na imani ndani ya siku sasa hivi tunaelekea kama siku 24 hivi toka tenda itangazwe.
Ndio.
Kwa sababu ilitangazwa katikati ya mwezi Januari. Kwa hiyo siku 30 itakapokamilika, Mheshimiwa Waziri mwenyewe Jumaa Aweso atamleta mkandarasi moja kwa moja kumkabidhi na kusaini mkataba kwa mbele ya wananchi wa Ushetu.
Ndio.
Na mimi nimeshamwahidi siku ya kusaini mkataba, na imani nyomi ya wananchi wa Ushetu atakuwa hakuna pa kukanyaga. Na wananchi wanalijua hilo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa Ushetu, tunaenda kuondoa kilio cha maji kwa wananchi wa Ushetu, kwa sababu kata 11 kwa awamu ya kwanza vitafikiwa na maji ya Ziwa Victoria pamoja na vijiji 61.
Naam.
Awamu ya pili ndio tunaenda kumalizia kata zingine zilizobaki, kata 9. Kwa hiyo hili mimi niwatoe wasiwasi, Ushetu kunaenda kupendeza, Ushetu kunaenda kunoka zaidi. Barabara zinajengwa, umeme unapelekwa, maji yanapelekwa. Kwa hiyo maendeleo yanaenda kwa kasi, kwa kiwango kikubwa sana.
Okay. Kwenye umeme tunaona kweli kasi imefanyika picha, lakini kina mama bado analia. Mazingira ya wao kufanya shughuli zao za ujasiriamali bado sio rafiki kwa maana masoko, mheshimiwa, kwa sababu ukitazama kina mama ndio wafanyabiashara wakubwa sana masokoni na kadha, na wazalishaji wakubwa mheshimiwa.
na ndo wazalishaji asilimia kubwa.
Lakini kama hapa wamesaulika hivi, hauna mikakati yoyote?
Mikakati tunayo Ushetu ya kujenga soko la kisasa pale Nyamilangano, na tumeshatenga milioni 150. Tunaenda kuweka soko, tunaweka magala ya milioni 100. Kwa hiyo utakuwa unafanya soko na magala yako pale yanakusubiri. Kwa hiyo wanunuzi wote wa karanga, wanunuzi wote wa mahindi, wanunuzi wote wa mpunga, badala ya kuleta Kahama watakuwa wanatufuata Ushetu kwenye soko letu. Kwa hiyo mageti yetu yatazuia kuleta kwanza Kahama.
Okay.
Njooni Ushetu mnunue alafu mpeleke Kahama. Kwa hiyo tutapata mapato ya ndani, tutakusanya kwa ajili ya kupeleka kwenye miradi yetu, tutakusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule, tutakusanya fedha kwa ajili ya ukarabati barabara, tutakusanya fedha kwa ajili ya chakula cha watoto wa shule.
Wanafunzi wetu katika shule za msingi pamoja na sekondari. Tunaenda kupeleka pia kuandika historia hiyo. Mtoto anapoenda asubuhi anarudi jioni nyumbani kwenye shule za msingi na shule za sekondari. Tumeshikamana na madiwani wangu, tumeshikamana na mkurugenzi wangu kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. 24 tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kuvunja rekodi vitongoji vyote na vijiji vyote vinazoa CCM. Lakini pia kwenye 2025 tunaenda kuandika historia nyingine katika jimbo la Ushetu.
Okay.